Lyimo.
Katika siku za hivi karibuni, baadhi ya vyuo vikuu hapa nchini vimekuwa vikianzishwa bila kufuata utaratibu, hali inayosababisha wanafunzi kufundishwa chini ya viwango. Je, serikali inatoa tamko gani?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Susan Anselm Lyimo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vyuo vikuu vyote vilivyopo hapa nchini hupatiwa ithibati na kusajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu ili viweze kutoa elimu ya juu kihalali. Na katika kufikia hatua hii ya kupata ithibati, vyuo vyote vinavyoanzishwa hufuata sheria ya vyuo vikuu sura 346 ya sheria za Tanzania pamoja na kanuni na taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili mtu, kikundi au taasisi yoyote iweze kuanzisha chuo kikuu hapa nchini, inapaswa kutuma maombi kwa Tume ya Vyuo Vikuu ili kupatiwa leseni ya muda, yani provisional license, baada ya kutimiza masharti mahususi kwa kujaza fomu namba 1 ya TCU. Tume ya Vyuo Vikuu huthibitisha taarifa zilizojazwa kwenye fomu hiyo kwa kutembelea eneo husika ambako chuo tarajiwa kitaanzishwa ili kufanya ukaguzi na kutathmini miundombinu, vifaa na mahitaji mengine, na ili kuona jinsi maeneo hayo yanavyokidhi matakwa ya sheria. Zoezi hili hufanywa na tume kwa kutumia fomu ya TCU namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, uanzishaji wa vyuo vikuu hapa nchini unafanywa kwa makini mkubwa ili kuhakikisha vyuo vyote vinavyoanzishwa vina miundombinu muhimu, vifaa vinavyohitajika, mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia pamoja na rasilimali nyingine zinazohitajika. Aidha, ubora wa vyuo vikuu na elimu itolewayo havifanyiwi tathmini wakati wa kuanzishwa tu, bali ufuatiliaji na tathmini hufanyika mara kwa mara na Tume ya Vyuo Vikuu ili kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora katika mazingira yanayofaa.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nasikitika sana na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naamini kwamba amepewa majibu haya, lakini nasikitika kwamba mawaziri husika hawapo, kwa sababu majibu haya, Mheshimiwa Naibu Spika, si ya kweli. Na nasema si ya kweli kwa sababu moja, na naomba ninukuu. Anasema tu ya vyuo vikuu huthibitisha taarifa zilizojazwa kwenye fomu hiyo kwa kutembelea eneo husika ambako chuo tarajiwa kinaanzishwa na kufanya ukaguzi. Swali, kama kweli wamefanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kujua ni kwa nini vyuo vya IMTU na KIU kama vilitembelewa, ni kwa nini leo ambapo vyuo hivyo vina zaidi ya miaka 3 bado vina matatizo makubwa? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wanasema pia kwamba wanafanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa na huwa wanafuatilia. Mheshimiwa Naibu Spika, swali hili niliuliza siku nyingi, lakini mambo haya yamejitokeza hivi karibuni, na hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo Kikuu cha KIU Kampala University bado matatizo ni makubwa, hakuna miundombinu, hakuna maabara ya science, wanafunzi wanasoma zaidi ya 100, wako mwaka wa pili, lakini hawa mwaka wa pili hawajawahi kufanya mafunzo kwa vitendo. Swali, kama huu ndio uhakiki unaofanywa, tunataka kujua ni kwa nini TCU isifutwe ili tuweze kupata chombo kingine ambacho kitafuatilia, hasa ikizingatiwa kila mwanafunzi wa chuo kikuu analipa shilingi 20,000 kwa ajili ya ukaguzi na ukaguzi haufanyiki.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Lyimo kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema kwamba baada ya usajili TCU huendelea kukagua vyuo vikuu hivi kuona kwamba kama vinaendelea kukidhi mazingira ambayo yanahitajika na sheria. Sasa vyuo vikuu walivyovitaja IMTU na KIU, Ni kweli vilifungiwa katika ukaguzi ambao ulifuatiwa, pamoja na kwamba mwanzoni vilikuwa vimesajiliwa, na ukichukuliwa IMTU haikuzuiwa kwa sababu haikufungiwa kwa sababu ya miundombinu, lakini ilikuwa walikiuka taratibu za kitaalamu na kitaaluma. Zile unaweza kuziona tu baada ya kuona hali wanavyoendelea nayo. Huwezi kuiona, lazima uone mwanzoni kabla hujasajili. Lakini kiu vile vile miundombinu ya wakati huo hayakukidhi, ndio maana walifungiwa. Kwa hiyo nasema kwamba TCU inafanya kazi nzuri. Umuhimu ni kuendelea kuangalia kwamba vyuo hivi vinaendelea kukaguliwa na kuangalia kwamba bado vinakidhi vigezo vilivyowekwa kwa sheria kwa masuala ya miundombinu na masuala ya kitaalamu. Hakuna sababu hata kidogo ya kuifuta TCU, iendelee kufanya kazi mradi izingatie sheria kama inavyofanya na kuchukua sheria kama ambavyo imekuwa ikichukua.